Na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mahmoud Thabit Kombo, amewataka wakazi wa Zanzibar kutowaficha watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa na mgongo wazi na badala yake wawafikishe hospitalini kupatiwa matibabu. Waziri Mahmoud amesema kuwa ni vyema wakazi hao wakatumia fursa zilizopo za kutoa matibabu bure kwa watoto wenye matatizo ya aina hiyo. Naima Haji ana taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Waziri wa Afya Zanzibar Mahmoud Thabit Kombo amekutana na uongozi wa taasisi ya mifupa MOI inayofanya upasuaji kwa watoto wenye tatizo la vichwa maji pamoja na mgongo wazi katika hospitali ya Mnazi Mmoja, ambapo amewashauri Wazanzibari kutumia fursa hiyo ya matibabu bure katika kupata matibabu.
Tusiwaeke ndani, tusiwafiche, wajitokeze. Wameshaeleza hao wanaweza kufanya operation mpaka saa 7 za usiku. Jana nilikuwa nauliza operation ngapi mnaweza kufanya kwa siku, wameniambia baina ya 20 mpaka 22. Jana hazijafika idadi hiyo. Sasa tatizo jingine ni sisi wananchi, watoto wetu tunawazuia, tunakaa nao ndani, tunawaficha, tunawafunika mablanketi, tunawafunika matambara. Mtoto akiwa na tatizo ajitokeze, aje ili apate zile huduma.
Kaimu mkurugenzi wa taasisi ya mifupa MOI Dr. Othman Kiloloma amewataka kina mama ambao wanatarajia kubeba ujauzito kula vyakula vyenye virutubisho ambavyo vitawafanya watoto wazaliwe bila matatizo ya kiafya.
Inapatikana kwenye mboga za majani na matunda, na folic acid inabidi mtu atumie au apate hivyo vitu kabla hajapata ujauzito, sababu tatizo linatokea ndani ya wiki 6 baada ya kupata ujauzito.
Amina Hamadi Yusuf ni mmoja wa wazazi walioleta watoto wao kutibiwa.
Baada ya kujifungua ndo nikapata ushauri kuwa nije huku. Niliambiwa nende Dar es Salaam kwanza kweli, ila ndo tukasikia kuna kitengo hapa, ikabidi tufanywe hapa. Ndo alifanyiwa mara ya kwanza, lakini sasa akaikwa shanti, ile shanti ikagoma, ikatolewa. Baada ya kutolewa tukaruhusiwa tende nyumbani. Ndo katika kutangaza haya tukaitwa tena, ndo akaja kwa ETV.
Zoezi la upasuaji wa vichwa maji na mgongo wazi katika hospitali ya Mnazi Mmoja kisiwani Unguja lilianza siku ya Alhamis na linatarajiwa kumalizika Jumamosi wiki hii. Naima Haji, TBC, Zanzibar.